Harmonize anapaswa kujitathmini na kuendelea kuchukua darasa, lakini vile vile kukumbuka hata baadhi ya matukio ambayo aliwahi kumharibia kwenye career yake. Of course chapa yake kuchafuka na mambo mengine mbalimbali. Sio mara moja, sio mara mbili, kuna mistake huwa naiona kwa Konde Boy na nadhani real quick inabidi ajitathmini sana na ikiwezekana abadilike au abadilishe kabisa mfumo wake. What I know, Harmonize alishawahi kupoteza dili la CRDB kwa sababu ya kuchafuka kwa brandi kipindi kile, issue za Paula pamoja na Kajala, bwana, zile stories za bwana Konde Boy anataka kula kuku na mayai yake. Nadhani kila mmoja anafahamu, kama upo kwenye kiwanda cha muziki unafahamu juu ya story hizi zilivyokuwa kubwa na zilikuwa mbaya sana kwa Harmonize. Hata kwenye interview ambayo aliwahi kufanya na Millard Ayo, Konde Boy mwenyewe alisema kwamba ile kitu ilimletea shida kiasi cha ubalozi wake ama uambasada na CRDB kusitishwa, na dili lile akapata Rayvanny, ambako mpaka leo Rayvanny bado ananufaika na hilo dili la CRDB. Sasa imagine amepoteza dili kubwa kama la CRDB kwa sababu tu ya, mimi naweza nikasema utoto. Utoto kwa maana gani? Haiwezekani wewe unaishi na mwanamke alafu tena unamtamani mtoto wake. Kwa namna yoyote ile ilikuwa of course kufahamika ama kugundulika ni 18%. Yaani kulikuwa na possibility kubwa zaidi ya huyo msanii ama ya yeye kukutwa na makosa. Sasa makosa hayo hayo nilitegemea kwamba Harmonize inawezekana amejifunza na sasa hivi anatumia akili nyingi sana kukaa na watu, hasa hasa wanawake, kwa sababu bwana, no matter what, najua hapa kuna wanawake wananisikiliza, lakini ninyi ndugu zetu bwana wanawake mmekuwa kwa kiasi kikubwa sana mnaharibu sana career za wasanii, na sometimes pengine makosa yanaanzia kwenu ama saa nyingine ni sisi ambao tunazingua, lakini kesi yoyote ile inayomuhusisha mwanamke kwa kiasi kikubwa, hasa kwa celebrities, wasanii, hali huwa mbaya sana, kama ambavyo ilitokea kwa Chris Brown, kilichomkosi Chris Brown, lakini vile vile Tory Lanez mpaka leo hii yupo gerezani kwa sababu ya Megan Thee Stallion, kwa kitu ambacho kimetokea. Wengine wanasema uvumi, wengine wanasema kweli. Kwa hiyo yote hiyo ni kwa sababu tu ya wanawake. Kwa wanawake tunapaswa kuishi nao vizuri sana. Sasa kwa nini nimekuja kuzungumza yote haya? Kupitia akaunti ya mrembo Rose, ambapo kwenye mtandao wake wa Instagram huyu dada yeye anatumia jina la Rose the Chocolate. Dada huyu bwana ni mfanyabiashara by the way, na ameshashiriki kwenye video kadhaa za Harmonize. Hivi karibuni ameshare picha. Picha hii ilikuwa of course ni siku 6 zilizokuwa zimepita kwenye mtandao wake wa Instagram, akaandika this or nothing. Then akasema pale, sheria namba 1, unapokuwa mbugani hakikisha unamwasha tembo akiwa amelala. Happy Saturday. Picha ya kwanza inamuonyesha yeye kapiga kama hapa ambavyo mnaona ameshika ile chupa ya wine, kama sio, of course I don't know ni kinywaji cha aina gani, lakini inaonekana ni kama wine hivi. Umeona picha ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anyway, okay, hii alifuta. Zipo zingine ambazo zilipigwa zilikuwa zinamuonyesha nyuma Harmonize amelala. Na picha zile sio ngeni kwa watu ambao wanafuatilia. Hii nime mistake hapa, ile picha amezifuta, na hiyo nafikiri ni baada sasa baadaye ya kuja kuomba msamaha, lakini after that nafikiri akapost tena picha ya aina hiyo hiyo. Kwa mimi imenichanganya kidogo, lakini my concept ni kwamba huyu dada alishare picha akiwa amelala, na of course amelala, Harmonize amelala nyuma, amelala tena, amelala vibaya, hajalala vizuri, amelala vibaya. Harmonize ameshika kitu mkononi kinachofanania na sigara. Umeona bwana. Ehe. Sasa picha ile imezua taharuki. Watu bwana, sasa Harmonize inakuwaje? Kwa sababu bila shaka hakukuwa na makubaliano yoyote, na kama kulikuwa na makubaliano manake hiyo sasa mimi naihesabia kama stunti, yani kiki. That's very bad. Kama ni kiki, ni kitu kibaya sana. Kwa sababu baada ya yote haya, baadaye nikamwona ameposti anasema kwamba aliitwa kwenye mamlaka kuhojiwa polisi tena kutokana na kile ambacho alikuwa amekiposti, lakini vile vile akaomba radhi pale, bwana naombeni mnisamee, nimefanya hiyo Nimefanya kwa bahati mbaya na vitu kama hivyo. So mambo yalikuwa mengi. Kaelezea pale kwenye mtandao wake wa Instagram. Baadaye Harmonize pia kupitia Insta story akarekodi video. Ile video ilikuwa inamuonesha, inasikika. Ilifichwa by the way, hakuwa anaonekana. Akawa anasema anamkubali Rose na kilichotokea of course yameisha na maisha mengine yaendelee. Sasa kitu cha namna hiyo mimi personally sioni kama kina afya kwenye muziki wa msanii kama Harmonize. Hilo tukio la pili nimekusimulia. Kuna tukio lingine miezi kadhaa nyuma tena hapa Harmonize alikutwa, alipigwa picha pia na mdada mmoja ambaye watu wengine wanasema bwana huyu mdada ni mnyaturu. Kwa hiyo kumekuwa na stories za namna hiyo, kila mtu anamaanisha jambo lake, umeelewa? Walikuwa pia wako faragha. Kwa kama msanii una uwezo wa kuruhusu watu wakakupiga picha, ama ukiwa unatoka nao unazima kiasi hiki, watu wanachukua picha zako wewe na wana uwezo wa kuzisambaza kesho na kesho kutwa. What if ukipigwa picha ukiwa kama ambavyo umezaliwa? That's very bad. Hii ni mbaya sana kwa Harmonize. Anapaswa kuwa makini sana kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu mwisho wa siku kitakachoenda kuchafuka ni ile chapa ya Harmonize, brand ya Harmonize. As I said, huko nyuma kulishawahi kutokea quarrels na mambo kama hayo ambayo yanahusisha hiki tunachokiona leo hii. Kwa msanii hiyo ni mbaya na inawezekana. Ndio maana nasema kwamba Harmonize inabidi awe makini sana kwenye hiki ambacho kinatokea kwenye mziki wake ama kwenye maisha yake. Lazima awe a take care watu, a make sure watu ambao wanamzunguka ni watu sahihi na wala asiruhusu kumzoea kiasi hiki. Mimi hiki nilichokiona, niliona huyu binti kamchukulia poa Harmonize. Yaani unajua yale mazoea mabaya kwamba I can do it na huwezi kunifanya chochote. Kama ni kiki, that's very bad. Hii kiki mbaya kwa Harmonize, haipaswi kuchekewa hata kidogo. Na ningekuwa mimi Harmonize kiukweli, mimi ndo ningekuwa Harmonize, kama binti anafanya kitu cha namna hiyo, ni lazima ningemchukulia hatua za kisheria, kwa sababu huenda alikuwa anamtumia kwa maslahi yake binafsi. Sasa Harmonize kwake inamnufaisha kitu gani? Nimesema hili tukio sio tukio la kwanza, liliwahi tukio la kama hili liliwahi kufanyika la Paula pamoja na Kajala, likapoteza deal kubwa la CRDB. Yeye mwenyewe amethibitisha kwenye interview na Millard Ayo. Lakini vile vile kuna picha zingine, kuna picha ilisambaa hapa nyuma, yuko pia na dada yuko chumbani. Sasa kesho tunaweza tukapata picha ambazo msanii hana nguo. Inakuwaje ikitokea kitu cha namna hiyo? Kwa hiyo chapa yake inakuwa hatarini kwa yeye kupigwa picha ovyo ovyo ama kukaa karibu na watu ambao hawajui thamani yake. Kwa ni lazima ahakikishe kwamba watu wanaomzunguka ni watu sahihi na wanamheshimu. Huku ni kumkosea heshima Harmonize. Ametoa tamko lake, mimi nimemsikia. Lakini Harmonize hili hukupaswa kulichukulia poa. I don't know, labda kama pia na wewe una maslahi nalo. Lakini kama hauna maslahi nalo, kiukweli lazima ungechukua hatua ya kumwadabisha mtu huyu ili iwe funzo kwa wengine ambao wanakufikiria kwenye mtindo huo. Kwa sababu tunajuana sisi wanaume bwana, kesho na kesho kutwa tutaruka tena na mtu mwingine. Na ikishaonekana kwamba bwana Konde Boy unaweza ukampiga picha ukaweka mtandaoni na kisifanyike kitu chochote, ili tu wewe ujinufaishe kutengeneza labda fame na mambo mengine, maanake huo sasa utakuwa mchezo kwa watoto wa kike dhidi yako kama ni mtu wa hivyo. Lakini kwa nini hatusikii kwa wasanii wengine? Kwanza wasanii wengine hawatoki na wanawake, inawezekana wanatoka nao wengi kuliko yeye, lakini smartness ndio kitu ambacho kinahitajika kwenye career hii ya muziki. So day by day unaweza ukajikuta kuna namna unapoteza watu wale wa umuhimu ambao wao hawaamini hiko ambacho aina hiyo ya maisha ambayo wewe unairepresent, kwa sababu huko ni kujivua utu. So personally sijafurahia, na ushauri wangu kwa Harmonize, narudia tena, ahakikishe kila anayemzunguka anajua thamani yake, ahakikishe wanawake ambao wanakuwa nao watambue thamani yake na wamheshimu, ikiwezekana kwa masharti maalum. Nimeshasikia story kadhaa kwamba bwana kuna wasanii ambao wanajua lakini thamani zao na brand yao kutunza chapa. Ukija kwangu utapokonywa simu, hautoruhusiwa kurekodi wala kutumia Kitu chochote chenye mfano wa simu. Yaani tunaenda kama tulivyo, tunatoka kama tulivyo, maisha mengine yaendelee hapo. Kwa sababu sasa hivi teknolojia hizi zimerahisishwa sana. Mtu anaweza akaja kwako akatumika tu kukuchafua. Kwa hiyo huu ni ujumbe kwa wasanii wote. Ajaribu kuangalia mfano wa kaka yake Alikiba, angalie mfano wa kaka yake Diamond, angalie mifano ya kina Marioo, Rayvanny. Hujawahi kusikia vitu vya namna hiyo. Lakini bad thing, Harmonize hii ni zaidi ya mara mbili, kama sijakosea ni mara tatu kitu cha namna hii kinamkuta, ambacho kingine ndio hiyo kilikuwa kikubwa zaidi, kikapoteza mpaka deal lake kubwa kabisa la kibiashara. Kwa msanii hii ni red light, anapaswa kujitathmini na kulifanyia kazi. Wewe unaonaje hii? Imekaaje? Iko sawa? Kama haiko sawa unamshauri nini Harmonize? Drop your comment, usisahau ku like na kusubscribe YouTube channel ya Upupupodcast.